Hello hello guys, tunakuja tena, tuko pamoja na Mr. Mc Féroce ndio ambayo tuko naye kwa huyu muda. Kuna maneno kidogo ambayo tunataka tuongee naye kuhusu mziki wake na kuhusu development yake musical. So tunataka kukuuliza carrière yako musical, na wewe ulianzaka mu 2000 combien, depuis uanze mpaka hivi unafika?
Mi carrière yangu musicale nianza mu 2000, j'espère que 20 20 hivi. Mba mu 2020 ndio nilianzaka kuimba. Na première chanson yangu ilikuwa kama, si je me trompe pas, ilikuwa ni ya masomo hivi.
Ya masomo. Okay. Tukikamata hapo, unasema kama ulianzaka kwanza muziki wako ya kwanza ilikuwa ni kitu mulimbia kuhusu masomo. Donc ilikuwa iko précisément masomo ya wapi?
Ewa ya Institut Technique Neema.
Ya Institut Technique Neema. Sawa sawa, kuna swali lingine nilikuwa nataka niulize. Kuna clip ambayo tuliona. Clip ya titre ya Amour Toxique, kama njo hivyo pengine nashinda kusema. Ni ile clip tunaona ni clip ambayo ilikuwa iko bien, ilikuwa iko bien préparé vraiment, kila mtu alipenda selon gisi balitumika audio na visuel. Sasa ni kitu gani kenye kilifanikisha ule muziki usitoke sana kwa internet? Juu tukiangalia views kwa internet sio haina na views ya mingi sana, donc précisément ayaeneza hata 1K. Ni kitu gani orke ile muziki mulitumika iko bien, kila mtu akisikia hivi anasema hawezi kutambua kama ni kumoba, mais kuhusu kwa internet ayafika atayafikisha hata mwenka? Ni problème gani ambayo iko?
Problème siyue pale ku problème juu tushafa ma promotion ndio nafikia mule vile. E problème siyue, siwezi yua kabisa.
Okay, basi mimi kuka kitu kadogo basi kile naweza kusaidia. Ule muziki niliukamataka kwa video ambayo nishawahi kuiweka emo video muiwi na kwa na publier ya Moba. Kwa muziki ambayo niliwahi kunani video niliwahi kuiweka emo, mais wakati ilifika kunani ifikaka ku Facebook, son imefika na katika. Son ilifika inakatika, donc ikaonesha kama iko munini, iko mu droit d'auteur. Jo wakati muziki ilifika unakatika. Sasa ni kitu gani kenye kilifanikisha muziki ukwe mu droit d'auteur? Ni kwa sababu peut-être muziki ulikuwa instrumental ilikuwa téléchargé ou bien ni mwenjo mliwekaka hiyo droit d'auteur?
Ile droit d'auteur ni sinyo tuliwekaka.
Sasa kuna mwimbo ingine ambayo tunaona hapa mushatoa ya mwimbo wa Haleluya. Ile Haleluya, jua nini muli préférer kuimba Haleluya? Na okay, mwe tunamijua munaimbaga wengine façon, mais hiyo tu hii tu munaimba Haleluya. Ni kitu gani kilituma muimbe Haleluya?
De un kwanza. Kabla kufaa vyote, sasa tunafaa vyote, kwanza mshukuru Mungu. Fona malgré tunaimba ya kidunia mais fona mshukuru ako kaloko vile na idée nyingine ya haleluya ni kuonesha façon ba gang banadoreaka. Batu wanaona ba nani ba gang ba bo bunjo ba muyayi Mungu nini nini. Ndio tuwaonesha façon gisi ba gang banadoreaka Mungu wao. Na ilikuwa drill. Ingekuwa ingine tu ya kawaida, ingekuwa Yesu haleluya yama. Ilikuwa drill. Ndio vile.
Ni difficulté gani ambayo ulikutana nayo mu wakati moko mnashoot ile film ama ile video ama wakati moko uko naimba? Difficulté gani ambayo ulikutana nayo?
Naweza sema difficulté ya ku video ilikuwa ni nani? Donc video tulikuwa bakuifanya ma 15 heures hivi, alors ba shooter balikiaka na retard na si ba artiste tulikuwa ka occupé sana kwa mambo ya promo. Ndio donc ilikuwa prévu tukiwa podium kisha ndio sonde unani uende ku filmage. Alors ikafikiaka ikafikiaka sasa ikapita ya kushuti. Ndio kwa tushuti usiku. Ile kushuti usiku kwa problème mwa singa juu nafasi ya kubula kura ilikuwa mrefu sana. Problème ya singa vile njo tuka force force singa ikakuya kakuya tukanani baka connecter vyote na tukatravailler. Njo ilikuwa difficulté ile na basi na batu. Donc si tulipanga style watu watavala mavarezi.
Alors kufika kule sunaona watu ile kuyuana sana, mtu akasema ve ningia kwa tena mimi naonekana mwambia kuna mwa ba watu baba lao masie. Njo batu walikuwa ba mingi sana, walikuwa ba mingi sana. Bile tunaanza batosha tu, tunaanza batosha vile.
Sasa ni nataka niulize. Jua nini tukiangalia sana mumamimbo yote ambayo mushaimba, nikiwazia marefrain na nikiangalia marefrain, nikiwazia kama ni wewe ndio unakuwa uko naimba marefrain, presque wewe ndio unakuwa uko naimba. Sasa mimi nikisema kukusikia na kusikia kama uko fort sana mu marefrain, juu marefrain unakuwa uko bien, unakuwa na préparer bien, eh? Mais mu rap napo ni sawa, mais na kuona uko fort sana mu ma refrain. Sasa jua nini onge bakia tu uko naimba ma refrain tu à part unaacha kwanza na nani na macouplet kwanza, juu mu ma refrain biko bien préparé tena sana. Mwi muziki yote iko natoka hapa, ma refrain kabisa iko bien.
Da mimi nakoka artiste polyvalent. Donc mimi natoshaka kote. Mimi hapata hakuna rythme mimi nashinda kuimba. Yote tu kinaambia tuimbe tutaimba. Njo kisi mimi nakwa. Basi utakuwa naimba tu ma refrain shinde wewe artiste gani sasa? Wewe ma refrain tu shinde imba couplet.
Tunasema njo muko njo so kama mtu, eh. Okay, mtu anaweza kuimba wengine mais point fort yake na utana iko munani mu refrain. Okay, to tunaangalia sasa kuhusu par exemple kuna mtu anataka kisa shaona sema MC anaimbaga bien, mtu akitaka kuimba par exemple na wewe, eske atakulipa ama atafanya je juu aimbe na wewe?
Kwa mara mimi ni normal tu. Gisi anapenda collaboration. Hata lipia tu studio. Si akwa artiste kwanza seme nianze kujibeba seo mpaka unilipe nini. Mais kia kwanza mbele napasha kuingia kwa na nani na manager wangu Mr. Kalambai. Ndio sasa ukio nione mie. Ya kusha kuitikia mais hata kulomba hata kitu mais kie utafaa tu dépense utalipia tu studio basi. Utalipia studio kama utafaa na clip una nani? Unalipia na unabalipia na producer wa video basi, mais ushaongea kwa na manager. Akikatara basi sitatumika na wewe.
Nilikuwa nataka nijue definition ya DPR. Definition yake donc mu maneno yote. Juu kuna wengine wasikia DPR mais abajui definition yake ama maneno yote.
De père ile D quoi? Na signifiaka dar maison. Dar maison sha D P ile P iko mu inspi. Inspi ile P ile comme inspiration. Ile P comme inspiration. Na ile R nayo kama inamalizikia kule kule mwisho. Mule mu inspiration muko ndio tunabeba mo P na R. Donc dar d'inspiration. Insp tunabeba ration. Ra ile R tunabeba pale.
Hapo sawa, mimi nikiwazia kama
Donc DPR njo dar d'inspiration, maison d'inspiration.
yes, donc moi muna inspiré.
Ouais, nake mumu ukishafika mu DPR muna watu ni inspiration tu.
Wawa.
Ile njo maison, muka inspiration hata yote.
Wow. Tunasikia na tunafika mwisho wa kipindi chetu. So unaweza kuambia nini washabiki wako ambao wanakufuatiliaka?
Mimi nipenda kuambia washabiki wanifuatiliaka chanson Alléluia iko nani? Iko déjà disponible ku YouTube. Bo waende pale ba like, ba partager na ba commenter. Na kuko trois collaborations, kuko trois chansons yenye iko na kuya. Ya kwanza ni tulima Jagos, donc tulimba leo. Tulimba leo na Jagos. Peut-être mu semaine prochaine itatoka pamoja na video. Tatokelea pamoja na video. Na niko na projet yangu mi peke kwa Thomas. Mi peke na après tuko na collaboration moi hivi na Mr. Crown. Crown Philip Crown Scott hein. Ndio vile.
Wow. Yes, tunafika mwisho wa kipindi chetu. Ala.